Siku ya leo kumekuwa kuna sintofahamu kubwa sana katika mtandao wa YouTube. Kila mtu anafahamu kwa sasa ulimwengu umehamia katika mtandao wa YouTube. Wasanii wengi wanafanya muziki lakini wanategemea kuweka muziki wao katika YouTube ikiwa ni moja kati ya platform ambayo inawaingizia pesa nyingi sana, inawaingizia depression kubwa sana, wanapata fan base kubwa sana kupitia mtandao wa YouTube. Sasa mitandao imekuwa ni mingi sana ambayo ni mitandao ama platform za online ambazo wasanii wengi wanaweka miziki yao, lakini the best one imeweza kuonekana YouTube kuwa ni mtandao mzuri na mtandao pendwa na wasanii wote duniani. Siku ya leo kumekuwa kuna sintofahamu kubwa sana baada ya moja kati ya wasanii kutokea WCB anayefahamika kama Zuchu. Hapo juzi kati ni siku chache zimeweza kupita, ngoma hiyo ambayo inafahamika kama ngoma ya Cheche imeweza kuwa bandi ama imeweza kuweza kuondolewa katika mtandao wa YouTube. Sintofahamu imekuwa kubwa sana kwa mashabiki wa WCB na mashabiki wa Zuchu kwa ujumla. Wengi wamekuwa wakihoji ni sababu gani imesababisha video hiyo iweze kuondolewa katika mtandao wa YouTube. Lakini kitu ambacho kimekuwa noted ni kwamba huyu jamaa aliweza kuondoa hii video anafahamika kama Tony Anthony na hajulikani ni jamaa wa wapi. Amefaili copyright claim akidai kwamba haki miliki ni ya kwake ama haki miliki ya video hiyo anaimiliki yeye, na YouTube wameweza kuiondoa kupitia mtandao wa YouTube. Kwa mfano ukaenda katika Instagram account ya Zuchu kwenye bio yake ya Instagram ukafungua ile linki ya video ya Zuchu, itafunguka kisha itakuletea ujumbe ulioweza kuandikwa kuwa this video no longer available due to a copyright claim by Tony Anthony, ambapo inadaiwa hiyo ni fake strike, ambapo mtu huyo amejaribu kucheza na system ya YouTube, ameclaim, hatimaye video hiyo imeweza kuondolewa katika mtandao wa YouTube, ikionekana kwamba Tony Anthony ni mtu ambaye anamiliki hiyo video. Sasa kumekuwa na sintofahamu kubwa sana. Sasa Fredi Bundala amejaribu kupiga story na head of department wa Wasafi ambaye anasimamia social media zote kuanzia YouTube, Instagram na social media zingine, kwamba imekuwaje mpaka Zuchu ameweza kupigwa strike ama video ya Zuchu inayofahamika kama Cheche imeweza kuondolewa katika mtandao wa YouTube. Ameweza kufunguka mengi sana, lakini kikubwa alichoweza kufunguka ni kwamba huyu jamaa ambaye anajiita Tony Anthony ni mtu ambaye amepiga fake claim, ni kwamba amejaribu kucheza na system ya YouTube au amezungumza nao kwa namna moja ama namna nyingine kuonesha kwamba yale material yaliyopo katika nyimbo ya Cheche ni ya kwake, kwa sababu YouTube wanachokifanya wao wanamsikiliza mtu ambaye anadai haki miliki ama mtu ambaye anadai kwamba material fulani yameweza kuchukuliwa na mtu fulani, hayo material ninayamiliki mimi. Kwa hiyo YouTube wanachokiangalia ni yule mtu ambaye ameweza kuclaim ama yule mtu ambaye ameweza kuripoti madai hiyo video ama material hayo wanaweza kuyaondoa kwa mtu ambaye ameweza kuyaiba. Sasa walikuwa hawajaweza kusikiliza kwa watu wote wawili, wakamsikiliza Zuchu anazungumziaje hayo material, wakaja kumsikiliza na jamaa huyu ambaye anafahamika kama Tony Anthony anachokiclaim hasa ni nini. Sasa jamaa alichokifanya, amecheza na system ya YouTube, ameweza kuwadanganya, hatimaye video hiyo imeweza kupigwa copyright claim. Sio copyright claim tu, imeweza kupigwa strike, na ambapo strike ni moja kati ya kitu kibaya sana katika mtandao wa YouTube, kwa sababu wote tunafahamu kwamba kupitia mtandao wa YouTube kuna watu wanaingiza pesa nyingi, kuna watu wanapata fan base kubwa, kuna watu wanaweza kutambulika duniani kote kupitia mtandao wa YouTube, kwa sababu unavyoweka video yako YouTube kila mtu anaweza akaitizama dunia nzima. YouTube ni all over the world, sio Tanzania wala sio Afrika peke yake, hii ni dunia nzima wanautambua mtandao wa YouTube. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakijitangaza kupitia mtandao wa YouTube, wakitafuta pesa zao kupitia mtandao wa YouTube. Sasa wao YouTube wana utaratibu mmoja hivi kwamba mtu akaripoti kwamba mtu fulani ameniibia video yangu ama mtu fulani ameniibia material yangu, wao wanaifuta ile video, ama mtu mwenyewe anaweza akachagua kwamba sawa, hii video ameniibia Diamond Platnumz, ninaizuia kwake, malipo yote ama mapato yote yatakayokuwa yanaingia kwenye ile video yote yatakuwa yanakuja upande wangu. Ama anaweza akawa na uwezo wa kuweza kuiblock isiwepo kabisa katika akaunti ya Diamond, ama anaweza akampiga copyright claim ile video ikaondoka kwa muda mpaka pale ambapo mazungumzo yatakuwepo. Sasa kitu ambacho kimetokea kwa Zuchu katika video ya Cheche ambayo ameimba na Diamond Platnumz ni kwamba huyu jamaa ameiclaim alafu ameweza kuiblock hiyo video. Hatimaye Zuchu ameweza kupata strike moja, ambapo strike ni mbaya sana, ambayo inaweza ika affect account nzima ya YouTube ama channel ya mtu fulani. Hatimaye inaweza ikaondolewa kabisa na mtandao wa YouTube pale strike zinapofikia 3 kupitia mtandao wa YouTube. Hiyo imekuwa ni mbaya sana, sintofahamu kubwa imeweza kutanda baada ya nyimbo ya Zuchu kufanya vizuri sana kwa dunia kiujumla, imeweza kuwa ni ya kwanza katika trending. Watu wengi sana wameweza kushtuka baada ya kuingia katika mtandao wa YouTube na kuisearch, hawajaweza kuipata. Sasa head of department wa WCB ameweza kufunguka na kusema kwamba hiyo video baada ya kuwa imeweza kuwa claimed na huyo jamaa anayefahamika kama Tony Anton, ambapo imekuwa sio official, yani ni janja janja tu zimeweza kufanyika. Kwa muda wowote kuanzia sasa wanaishughulikia na inaweza kuwa hewani muda wowote kuanzia sasa. Na hao ndio WCB na sintofahamu kubwa iliyoweza kutanda. Kuna watu wengi ambao walikuwa wakiuliza inakuwaje mpaka video ya WCB ama video ya Zuchu imeweza kuondolewa katika mtandao wa YouTube. Na huo ndio ukweli wa mambo na jinsi gani video inavyoweza kurudishwa. Na huo ni utaratibu wa YouTube, upo hivyo. Jamaa ameweza kuendelea kwa kuzungumza mengi zaidi kwa kusema kwamba sometime hata kupitia mtandao wa YouTube, YouTube wenyewe huwa wanakuwa wazembe, wanasikiliza mtu mmoja tu pasipokuwa na evidence za kutosha, wanakuwa na uwezo wa kuweza kuiblock video ama kuizuia kwa muda. Shukrani sana kuendelea kuwa nasi, tafadhali endelea kufuatilia, bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni Real Time TV, kila siku nitakuwa nakuletea story nyingi na story mpya ambazo zinaendelea kuhappen kipande cha Bongo na dunia kwa ujumla. Bye bye.